Salamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wasallim tasliman kathira, amma ba'du. Tunaendelea na kitabu chetu kinachofungamana na masuala ya somo, hicho ni kitabu cha Ibanatul Ahkami Sharhi Bulughil Marami, tukiwa katika mlango wa siyam. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, pokelewa hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Umar anasema, taraa nasu, walijikusanya watu kuonyeshana alhilala, mwezi mwandamo. Taraa nasu alhilala, walijikusanya watu kwenye kuonyeshana mwezi mwandamo. Fa akhbartu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nikamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, anni raaituhu, kwamba mimi nimeuona. Fasama, Mtume alayhi salatu wasalam akafunga. Wa amara an-nasa bisiyamihi, na akawaamrisha watu wafunge. Rawahu Abu Dauda wa sahahahu Ibn Hibbana wal Hakim. Al-ma'na al-ijmali, hadithi hii inatufundisha nini? Maana ya hadithi hii kwa ujumla. Al-aslu fi shahadati ala thubuti siyami. Al-aslu fi shahadati, msingi katika ushahidi, ala thubuti siyami, wa kuthibitisha kufunga. Msingi unaotegemewa juu ya kuthibitisha kufunga, an yakuna bishahadaini adlain, ni uwe kwa mashahidi wawili waadilifu. Ili tufunge saumu ya Ramadhani, asili ni lazima uthibiti mwezi kwa kuonekanwa na watu wawili waadilifu. Watu wawili waadilifu, mashahidi wawili wauone mwezi mwandamo, kisha ndiyo ije habari kwa watu wengine. Lima jaa fil hadithi, kwa hadithi iliyokuja ya Mtume inawaamrisha sumu liruyati, fungeni nyinyi kwa kuonekana kwake, fungeni nyinyi kwa kuonekana kwake mwezi mwandamo. Wa aftiru liruyatihi, na kuleni kwa kuonekanwa kwake mwezi mwandamo. Fa in ghumma alaykum, ikiwa patakingwa kunu nyinyi na mawingu, fa akmilu iddata sha'bana, kamilisheni hesabu ya mwezi wa Shaaban 30 yauman, siku 30, illa an yashhada shahidan, isipokuwa watakaposhuhudia mashahidi wawili kwamba mwezi umeonekana, basi fungeni, anzeni Ramadhani. Lakini kama mawingu yametanda, hamkuweza kuujua mwezi huu ni 30 Shaaban au ni tarehe 1 Ramadhani, basi kamilisheni 30 Shaaban, isipokuwa watakapotoa ushahidi wa mashahidi wawili. Kwa hiyo asili ya kuthibiti mwezi mwandamo ni kupatikana mashahidi wawili kwa hadithi hii, illa an yashhada shahidan. Wa bihadha akhadhat ta'ifatun, na kwa msimamo huu akhadhat ta'ifatun min a'immati al-ilmi, wameuchukua ta'ifatun, kikundi, min a'immati al-ilmi, katika wa maimamu wa elimu wamechukua msimamo huu kwamba mwezi kuingia kwake na kumalizika kwake ni lazima pawepo na mashahidi wawili. Walam yujizu khabara alwahidi, na hawajakubali wala hawaja yujizu, hawajajuzisha au kuruhusu khabar au khabar alwahidi, taarifa ya mtu mmoja hawajajuzisha. Hawajaona kwamba mtu mmoja akiwaletea taarifa mwezi mwandamo umeonekana, wao wakaikubali kauli yake. Hapana, hawakuikubali kauli ya khabar alwahid fi sawmi, katika funga, dukhulan fihi, kwenye kuingia mwezi mwandamo hawajakubali kikundi katika maimamu. Kwa msimamo kama vile Malikia naona hivyo kwamba kuingia kwa mwezi ni lazima wapatikane mashahidi wawili wathibitishe, kinyume na maimamu wengine. Wajara akharuna, na wakapita pia wengine msimamo ala al-amali bi khabari alwahidi, juu ya kufanyia kazi Taarifa ya mtu mmoja, fi dukhuli siyami, katika kuingia mwezi huu wa Ramadhani, akhdhan, kwa kufanyia kazi, bihadha alhadithi, hadithi hii. Kwa hiyo wao wameifanyia kazi kundi la pili hadithi hii kwa kupitia hadithi hii ya kwamba Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu alimueleza Mtume kwamba yeye ameuona mwezi mwandamo, Mtume akafunga na akawaamrisha watu wengine wafunge. Kwa hiyo utaona ya kwamba masala hapo ni hadithi mbili na riwaya mbili na mauqifu ziko aina mbili, msimamo iko aina mbili. Wanaosema ya kwamba mashahidi wao wawili, hadithi sumu lirayati mpaka mwisho, illa an yashhada shahidan. Na kauli ya pili inaonyesha kwamba ushahidi ni mmoja tu inatosha, hadithi ya Abdullah ibn Umar, inni raaituhu fasama wa amara an-nasa bisiyami, kwamba yeye aliuona mtu mmoja akaenda kumwambia Mtume nimeuona mwezi, mtu mmoja. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafunga na akawaamrisha watu wafunge. Kwa hiyo khilafu baina ahli al-ilm. Fa innahu sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume alayhi salatu wasallam ajaza, alikubali shahadat ibn Umar au shahadat ibn Umar, ushahidi wa Abdullah ibn Umar, Mtume aliukubali wa kuona mwezi. Wa amara an-nasa bisiyami, na akaamrisha watu kufunga. Kwa hiyo Mtume hakumkatalia Abdullah ibn Umar kwamba lazima wawe watu wawili, hakumkatalia, lakini alimkubalia na akajuzisha kwake hilo. Wa hadha dalilun, na huu ndio ushahidi ala qabuli khabari alwahidi fi, juu ya kukubalika taarifa ya mtu mmoja katika jambo la mwezi. Taarifa ya kukubalika habari ya mtu mmoja kunako jambo la mwezi. Naam, yushtaratu fil wahid, naam ni kweli ndio, yushtaratu fil wahid, panashurutishwa kwa mtu mmoja atakayeleta taarifa an yakuna adla, awe ni mtu mwadilifu, kama Abdullah bin Umar ni mtu mwadilifu. Lianna shahadata alfasidi, kwa sababu ushahidi wa mtu ambaye ni fasid, mtu ambaye mwenye makosa, mtu muovu, mchafu, saqitatun, ni wenye kudondoka, an darajati al-i'tibari, kwenye lile daraja la kuzingatiwa. Katika watu ambao hawazingatiwi ushahidi wao ni mtu ambaye ni fasid, imma ni mtu fasidun fi aqidatihi wa imma fasidun fi sulukihi, mtu ambaye ni mbovu kwenye itikadi yake, mbovu kwenye tabia zake, lakini pia akawa mbovu hata kwenye muamala wake, labda akawa mtu asiyeswali, au yaamalu alfawahishi jahra, au anayafanya machafu wazi wazi, basi ushahidi wake atautoe, hautoweza kukubaliwa. Lakini pia kuna makosa ambayo inapelekea ushahidi wa mtu usikubaliwe, kama vile mtu kutokuswali salatul jamaa. Mtu asiyeswali salatul jamaa anazingatiwa kwamba yeye hawezi kutoa ushahidi kwa mwanaume. Lakini kwa hiyo maana ya hadithi hii ni kwamba hadithi hii imeonyesha kundi la watu au ni dalili ya kikundi katika maimamu na wachuoni wanaoona habari ya mtu mmoja inakubaliwa. Na hadithi ziko nyingi ndani ya sunna zinathibitisha habari ya mtu mmoja kukubaliwa. Miongoni mwa hadithi hiyo, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Hii hadithi ni khabarun wahid, ni Umar peke yake Ibn al-Khattab ndio ambaye kaipokea kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii sisi tunaifanyia kazi habari hii. Lakini pia shahadatul abi an ibnatihi, ushahidi wa baba kwa binti yake, au ushahidi wa baba kwa binti yake. Bwana, binti yako ni bikra? Ndiyo bikra. Ushahidi wako umekubaliwa. Nakuja kumuoa huyo binti yako, ndiyo, lakini ni bikra? Ndiyo bikra. Ushahidi wa mtu mmoja umekubaliwa. Kwa kuonyesha ya kwamba pana kauli inayothibitisha ya kwamba ushahidi wa mwezi mwandamo kwa mtu mmoja unakubalika kwa hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Lakini pia upande wa pili ipo kauli inayothibitisha ya kwamba shahidi al-aslu fihi shahidan, asili katika masala haya ni mashahidi wawili kwa hadithi tuliyoipita hapo. At-tahlilu al-lafdhi, taraa an-nasu al-hilala, maana yake ijtama'u, walijikusanya, liruyati al-hilali, kwa ajili ya kuona mwezi mwandamo. Taraa maana yake walijikusanya watu kwa ajili ya kutazama mwezi mwandamo. Wa aslu tarai an yuri, asili ya neno hili tarai an yuri ba'dhu alqaumi ba'dha, an yuri ba'dhu alqaumi ba'dhan, ni kuonyeshana baadhi ya watu kuwaonyesha baadhi ya wengine.
Na walijikusanya wakawa wanaoneshana mwezi ule pale ule pale, kama tunavyofanya sisi kwenye baadhi ya nyakati. Kwa hiyo asili ya at-tarai au at-turai an yuriya ba'dhu alqaumi ba'dhan, ni kuonyeshana baadhi ya watu kuwaonyesha watu wengine. Fasama wa amara an-nasa bisiyamihi, Mtume akafunga na akawaamrisha watu wafunge, i'timadan, kwa kuegemea ala ru'yati ibn Umar wahdahu, juu ya kuona mwezi mwandamo Abdullah ibn Umar peke yake. Mtume akafunga na akawaamrisha watu wengine wafunge kwa taarifa iliyokuja kutoka kwa nani? Kwa Abdullah ibn Umar peke yake. Fiqhu alhadith, faida ya hadithi hii, al-iktifa'u fi thubuti hilali Ramadhan, kunatosheleza kuthibitika mwezi mwandamo wa Ramadhani bishahadatin wahidi, kwa ushahidi wa mtu mmoja. Kwa mujibu wa hadithi hii inatosha kuthibiti mwezi mwandamo wa Ramadhani kwa ushahidi wa mtu mmoja. Qala Shafi'i wa Ahmad, ameyasema haya al-Imam Shafi'i na Imam Ahmad, yakfi fi hilali Ramadhan, unatosheleza mwezi wa Ramadhan, mwezi mwandamo wa Ramadhani mutlaqan, inatosha moja kwa moja ru'yatu adlin, muonekano, uonekanaji wa mtu mwadilifu, wahidin, mmoja. Inatosha kuwa mwezi wa Ramadhani umeingia kwa kuonekanwa na mtu mmoja muadilifu, Imam Shafi na Imam Ahmad. Wala budda an yakuna dhakara, na ni lazima awe ni mwanaume huyo mtu, hurran, tena aliyekuwa huru. Kwa hiyo unaona mawqifu ya kusema ya kwamba khabarun wahidi inajuzu kuipokea katika thubuti ru'yati hilali, taarifa hii au kauli hii imeegemezwa kwa al-Imamu Ash-Shafi'i na al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Wala yathbutu hilalu ghairihi, na wala hauthibiti mwezi mwingine ka Shawwali, kama vile mwezi wa Shawwali, illa bi shahadati adlain hurrain. Kauli Imam Shafi'i na Imam Ahmad, kuingia mwezi wa Shawwali mashahidi wawe wawili, kuingia mwezi wa Shaaban mashahidi wawili, tena waadilifu, tena wawe ni watu huru, sio watumwa. Lakini kwenye kuingia mwezi mwandamo wa Ramadhani kauli yao awe shahidi mmoja. Waqala Malik, na amesema Imamu Malik, yathbutu hilalu Ramadhan, unathibiti mwezi mwandamo wa Ramadhan, wa Shawwali, na mwezi wa Shawwali, biruyati adlaini, kwa kuonekana na watu waadilifu wawili. Waadilifu wawili wakiona, inda Maliki mwezi wa mwandamo umethibiti. Au jama'atun mustafidatin, au kikundi cha watu wengi, mustafidha, kiwa cha watu wengi kikathibitisha mwezi mwandamo, basi tayari umethibiti. Wa aqalluha, na uchache wa hicho kikundi cha watu wengi, khamsatun, watu watano, kama tulivyosoma kwenye matnu Nadhmul Kafafi, beti ya kwanza kabisa, chache yake ni watu watano, lakini taarifa waipokee watu wengi, waielezee kwamba mwezi umeonekana. Kwa hiyo ima waadilifu wawili na ima kikundi cha watu wengi kithibitishe hivyo. Wa hadha fi haqqi jihatin, na hii ni katika ule upande ya'tani bi amri alhilali fiha, kwenye ule upande wa watu ambao ya'tani, wanatilia umuhimu jambo la mwezi mwandamo, kama tulivyosema matnul Kafafi kuhusiana na watu mathalan amir, kiongozi, mtawala, akawa anatilia umuhimu jambo la utafutwaji wa mwezi mwandamo. Kwa ikimwijia taarifa ya watu wengi, yeye mmoja mwadilifu kwamba hawa watu 10, 15 wameuona mwezi mwandamo, anaruhusiwa kiongozi kuamrisha nchi yake, mji wake kufunga mwezi huo. Ndio maana anasema hapa wala fi haqi jihatin ya'tani bi amri alhilali fiha. Amma fi haqi man lam ya'tani, ama kwa upande wa mtu asiyetilia umuhimu jambo la mwezi mwandamo, fayathbutu bi ru'yati adlin wahid, inathibiti Ramadhani kwa kuonekana na mtu mmoja. Tumesema Nadhmul Kafaf, yani ikiwa mtu yeye mwenyewe anajitosheleza yeye kama yeye na familia yake, basi wao watafunga tu kwa taarifa ya mtu mmoja. Lakini kwa watu ambao wanatilia umuhimu jambo la mwezi mwandamo, ni imma taarifa yake imwijie kwa waadilifu wawili na imma taarifa imwijie kwa watu wengi, kwa kuwa yeye yatani bi amri alhilali, anatilia umuhimu jambo la mwezi mwandamo. Ama wewe na familia yako natosha mtu mmoja mkapata taarifa mkafunga. Lakini kama amir, kiongozi mkubwa, mwenye nchi, mwenye dola, mwenye utawala, ni lazima jambo lake lipatikane katika njia hii.
Ala qawli al-Imam Maliki. Waqala Abu Hanifa wa ashabuhu, na amesema Imam Abu Hanifa na jamaa zake, in kana bisamai illatun, in kana bisamai illatan, pakiwa mbinguni pana illa, pana dosari, kaghaimin, kama vile kutanda kwa mawingu, au ghubarin shadidin, au vumbi kali, yuqbalu fi hilali Ramadhan, patakubaliwa katika mwezi muandamo wa Ramadhani, khabaru adlin wahidin, taarifa ya mtu mmoja mwadilifu, walau abdan, hata kama ni mtumwa, au untha, au mwanamke. Imam nani? Abu Hanifa. Mawingu ya kitanda hapo juu tukawa hatuoni mwezi mwandamo, indahu, kwake yeye anasema mwezi mwandamo utakubaliwa taarifa yake kwa mtu mmoja mmoja, itakubaliwa ya mtu mmoja. Mbili, hata kama atakuwa mtumwa kule lazima awe huru. Tatu, awe mwanamke, hata kama ni mwanamke. Akitokea tu mwanamke akaona jamani, muona mwezi mwandamo, mwadilifu na swali, inda Imami Abi Hanifa, jambo hilo linakubaliwa mwezi mwandamo, liannahu amrun dini, kwa sababu hili ni jambo la kidini. Wa khabaru al-adli, na taarifa ya mtu mwadilifu, maqbulun fi diyanati, inakubaliwa kwenye mambo ya dini dini haya inakubaliwa. Wala yusharatu lafdhu shahadati, na wala hapashurutishwi atamke matamshi ya shahada. La ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, nashuhudia kwa moyo, nakiri kwa nini na nini, ni kweli nimeuona mwezi, aishurutishi hilo. Kwa Imam Abu Hanifa alishurutishi hilo, lakini wengine panashurutisha hilo, kama Imam Ahmadi yeye anashurutisha mtu atoe shahada ya kuapia, la ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, mimi kwa kusema ukweli nimeuona mwezi mwandamo. Akamaliza akasema wala budda fi hilali ghairi Ramadhan, na ni lazima katika mwezi muonekano usiokuwa wa Ramadhani, kashawali, kama vile mwezi wa Shawali, min shahadati hurraini, kutokamana na mashahidi wawili. Uonekano mwezi wa Shawwal kwa mashahidi wawili, hurraini, waliokuwa huru, au hurrun, au mtu huru mmoja wa kiume, au wa hurrataini, na huru wa kike wanaume, wanawake wawili. Kwa tutathibitisha kuona Shawwali kwa kuonekana na watu wawili waliokuwa huru, au mwanaume mmoja aliyekuwa huru na wanawake wawili waliokuwa huru, watatu hawa wakathibitisha kuonekana mwezi wa Shawwali, tunaukubali. Bisharti aladalati, kwa sharti la uadilifu, wa lafdhi shahadati, na tamshi la shahada lipatikane, ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hapana mola apasaye, mpaka mwisho kwamba mimi nimeuona mwezi wa mwandamo. Litaalluqi haqqi ibadi, kwa sababu pana mafungamano na haki za waja. Bima dhukira, kwa yale yaliyotajwa huko nyuma katika fadhila na kheri za mwezi huu wa Ramadhani. Bikhilafi bima dhukira, kwa yale yaliyotamkwa katika miezi ingine, bikhilafi Ramadhan, bikhilafi saumi Ramadhan, kinyume na mwezi wa mwandamo wa Ramadhani. Fa innahu haqqun lillahi ta'ala, kwa hakika wenyewe ni mwezi wenye haki ya Allah peke yake. As-sawmu li wa ana ajzi bihi. Wa in lam yakun bisamai illatun, na ikiwa hakuna katika mawingu kwenye mawingu hakuna dosari yoyote, fala budda fi ramadhana wa ghairihi, ni lazima katika mwezi wa Ramadhani na kwingineko, min shahadatin, kutolewa ushahidi, jam'in, kikundi cha watu, yaghlibu ala dhanni, panashinda kwenye dhanna zao, sidqihim, ukweli wao. Yani Imamu Abu Hanifa anaonyesha wazi ya kwamba mwezi lazima kwenye mwezi wa Ramadhani na miezi mingine kutolewa ushahidi na kikundi cha watu wengi ambao ukweli wao unashinda dhana. Yani namna walivyokuwa wakweli, sisi tunashindwa kabisa kuwadhania mabaya, ikiwa kwa sharti mbinguni huko hakuna dosari yoyote. Taarifa itakayokubaliwa ya Ramadhani itakubaliwa ya mwezi wa Ramadhani na mwezi wa Shawwali, lakini wawe ni watu wengi ambao sisi tuna ukweli, tunaamini kwa wao kwamba hawawezi wakaongea ubaya wowote au uongo. Lianna khabara ghairihim fi mithli hadha alhali, kwa sababu taarifa ya wasiokuwa hawa kwenye mazingira haya tunayozungumza ya wingu kutanda, dhahirun, yako wazi, fil ghalati, katika kukosea.
Fayutawaqafu fi qabulihi, basi hapa panasimamwa kwenye kuikubali taarifa hiyo. Waktafa Abu Hanifa bishahadati ithnaini birru'yati, na Imamu Abu Hanifa ametosheka na ushahidi wa watu wawili kwenye kuona mwezi mwandamo. Wa in lam yakun bisamai illatan, na hata kama patakuwa mbinguni hakuna dosari yote. Alimamu Abu Hanifa ametosheka na ushahidi wa watu wawili wakiuona, hata kama pakiwa mbinguni hakuna chochote. Lakini ikiwa mbinguni pana tatizo huko, kuna mawingu yametanda, Alimamu Abu Hanifa anaona itafaa kuikubali riwaya na taarifa ya mtu mmoja muadilifu. Wallahu tabaraka wa taala a'lam, wa sallallahu ala nabina.